Ambao sisi tumefika, to me hatukudeserve kufika pale. Tumefika kwenye ile hatua kwa sababu ya kanuni, si ndio hivyo?
Yeah.
Hatukuqualify kwa sababu tumeshinda mechi, hapana, tumequalify kwa sababu ya kanuni. Kwa level yetu sisi ndio imeishia pale. Hebu wewe niambie, angalia mechi zote za Stars, mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sawa. Ni mechi ipi ambayo labda unaweza kusema Stars alicheza alionyesha kweli yani kuna kitu ambacho anakihitaji, si ndio hivyo?
Yeah.
The match na Uganda, si ndio hivyo?
Yeah.
Unaongoza goli 1-0, then dakika za mwisho unakuja unafungwa. Poor game management. Almost game zote ni poor game management, si ndio hivyo? Hicho ni kitu ambacho sisi tunachokosa. Na kwa nini tuna lose hiyo poor game management? Ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao tuko nao, si ndio hivyo?
Yeah.
Poor game management haufundishi ukiwa labda una miaka sio 32 sio 20 ngapi. Hapana, hicho ni kitu ambacho unafundishwa tangia ukiwa mdogo, si ndio hivyo?
Yeah.
At what time you need to possess mpira. At what time inahitaji labda mshambulie, si ndio hivyo?
Mshambulie.
Hasa ukiangalia kwenye mechi kama jana, Stars almost karibia dakika ngapi? 75 sio 70 ngapi? Zote mmekaa nyuma. Nyinyi mnafikiria hizo kupata nini? Counter attack, si ndio hivyo? Wale wenzetu mbona wametumia nafasi hiyo moja ambao walitengeneza, wamefunga goli. And
Maira, niambie, Deo amezungumza kwamba nimezungumzia issue ya pressure ambayo ilionekana. Of course Stars ni kama walikuwa wanasumbuliwa na pressure. Ukiangalia Morocco akiwa na mpira anatulia na anatengeneza nafasi, anapiga pasi, unaona kabisa kwamba anakaa na mpira muda mrefu. Lakini when it comes kwenye timu ya taifa ya Tanzania, walikuwa wakipata mpira, yani wao walikuwa wanaangalia lango liko wapi ili wakapate goli. Kwa hiyo nikawa nazungumzia issue ya pressure. Natamani uniambie pressure ilichangia Stars kushindwa kuzitumia nafasi ambazo walizipata siku ya jana, clear chance kabisa ambazo yalikuwa ni magoli, nafasi ya Msuva, nafasi ya Faisal Salum na baadhi ya watu wengine, au quality ya Morocco ndio imeamua matokeo ambayo Morocco wameyapata?
Unajua inawezekana ni pressure ama levels, lakini ukizungumzia kwa issue ya nafasi kwa mtu kama Simon Msuva kwenye ile chance huwezi kuniambia ni pressure, si ndio? Kwa sababu Msuva tayari ameshacheza kwenye mazingira kama yale, si ndio? Akiwa Wydad, akiwa wapi, amecheza kwenye game zenye mazingira kama yale, pressure, mashabiki wengi, si ndio? Kwa hiyo kukosa ile nafasi huwezi kuniambia ni pressure, maybe umakini pia ulipungua na utulivu akaweza kukosa ile nafasi. Lakini kwa upande pia wa Faisal the same, si ndio? Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba sijui uwepo wa mashabiki wengi, pressure ulifanya yeye asiweze kufunga ile goli. Lakini unajua kitu kingine, lazima sasa utarudi kwenye game plan ya Gamondi, si ndio? Kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo ni ya hatua ya mtoano.
Yeah.
It doesn't matter umecheza vizuri kiasi gani, it doesn't matter umepossess mpira kiasi gani, it doesn't matter umepiga pasi ngapi kiasi gani, si ndio? What matters, je, umepata matokeo?